Wakazi wa Lwero katika eneo bunge la Ugenya, kaunti ya Siaya, wamelalamikia ukosefu wa zahanati, barabara mbovu na kutengwa kimaendeleo na viongozi wa eneo hilo. Wenyeji hao wamesimulia kuwa shule ya msingi ya Lwero haina vifaa vya kimsingi ikiwemo maji na uwanja, hata mwalimu mkuu ambaye amehitimu, huku akitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuwasaidia wakazi hao. Pia wameonyesha kidole cha lawama viongozi wa eneo hilo kwa kuwatenga na kutoikarabati barabara ya kuingia shuleni.
Ukiangalia sehemu ambayo imejengwa shule ni kidogo sana, kidogo sana. Hata ikitokea ya kwamba kuna mkutano mkubwa, watu wanashindwa namna wanaweza wakakaa. Shule, serikali itukumbuke katika upande wa shule ili upanuzi ufanyike, nafasi iwe ya kutosha. Nyingine ni kwamba barabara ya kuingia senta hii hatuna. Ilianzishwa barabara ya kuunganisha kijiji cha Draho. Kijiji cha Draho ilikuwa tuunganishwe na hiyo barabara, na iliyo barabara tingatinga ilipitia safari moja tu peke yake.
Shule yetu haina kiwanja, hakuna maji. Hii shule imefinyika, ni kidogo, hata watoto vile watakaa social distance ndani ni ngumu. Barabara, hatuna barabara ya kuingia kwa hii shule, hatuna barabara ya kuingia kwa hii center. Hii shule na barabara na hospitali na hii soko yetu imeshindwa kuendelea kwa sababu barabara hatuna.
Ningeomba serikali mahali pamoja tu watuangalilie mambo ya uwanja, sababu hii shule ni ya umma. Hii shule ya umma hatuna uwanja. Chenye serikali inaweza kusaidia ni mambo ya uwanja. Jamani, tunaomba waziri wa elimu ambaye inatoka huku sehemu ya Siaya atushughulikie hiyo maneno. Hiyo tu ndio tunaomba zaidi.
Hospitali imejengwa hapa sasa karibu miaka 4, hatujaona wauguzi, hata hakuna muuguzi. Vile tunaweza kutoka hapa hata kufika kule Ukwala ni ngumu, mpaka uode mwenye pikipiki. Mvua ikinyesha hakuna jinsi unaweza kufika. Ni shida kwa sisi wakazi wa hapa.
Na kufikia hapo, mtazamaji, tunatamatisha taarifa.